Nimemchukua nikamwambia tuongozane twende kwa Athumani, amwambie ukweli, kwa sababu asipomuelezea ukweli watoto wa watu wanazidi kuangamia, wanazidi kupotea. Kesho na kesho kutwa wanakuja kujishtukia matatizo walionayo yashakuwa makubwa, hata kujitibia wawezi. Tunazidi kupoteza nguvu kazi katika kijiji chetu.
Kitu gani hicho? We binti, nataka uniambie kwa mdomo wako, una shida gani?
Mimi ndo ripota wa huu mtaa wote.
Wote mtaa wote.
Yaani habari yoyote ambayo unaiona inayotokea katika mtaa huu, mimi lazima niijue. Mtu kafumaniwa, si umetokea ugomvi, sijui wala familia, hata watoto vile, mimi lazima niijue. Iwe usiku iwe mchana, lazima habari zangu mimi nifanyaje, nizipate. Sasa kama najua mambo hayo yote ya mtaani, ndashindaje kujua huyu mganga mkweli, huyu mganga huyu fankala fankala? Oya babu, kuwa na amani kaka.
Poa, hilo limeisha. Kama vipi hata mashine akikata fresh.
Oh, poa.
Fresh. Poa, kwa hiyo balia vipi?
Oh, mimi naingia zangu matizi, unajua hapa penyewe yani.
Fresh haina noma na mimi naingia mtaani.
Oa janja, oa.
Oa.
Bye oda God bless.
Fresh, heshima.
Pamoja ndugu.
Heshima. Oh, wewe unapitia huko? Amina kwa nani pale? Fresh.
Basi mimi nitawacheki.
Wifi, sio kwamba anachofanya mimi napenda.
Nini shida nini?
Wifi, wao wananilazimisha wenyewe, sio maridhaa yangu.
Bwana Eliza.
Wifi ananiwekeaga dawa kwenye vinywaji mpaka najikuta natokea hilo tendo wifi.
Hiyo inaniingia akilini kweli?
Unaona kitu anachokizungumza huyu, njia ile ile ambayo ameitumia Athumani ile producer, kumbe walikuwa wanataka kuzungumzia masuala ya kurekodi. Huyu binti anataka kuimba nyimbo za Injili, kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Unasemaje?
Anataka kuimba nyimbo za kiroho, anataka kumwimbia Mungu.
Hem jamani, msitushangaze huyu asije katuharibia dini yetu. Yaani huyu kahaba wa kijiji akasimama eti kwenye ibada anaimba na kuabudu. Hivi kweli wewe? Huyu Jaki umelogwa, sio akili yako.
Dada
Yaani wewe sio kuzungumza ya maneno.
hata umakaba wanaweza kumrudia Mungu na wakawa malaika.
Aha! Kichuya huyo.
Ah, ndugu yangu Jobu huyo.
Inakuwaje? Uko poa baba?
Safi vipi ndugu yangu? Ah, niko poa vipi?
Fresh.
Da, fresh vipi ndugu yangu?
Leo naona uko mwenyewe golini.
Ah, niko mwenyewe golini ndugu yangu. Siku moja moja tunapumzika, siku ya pili basi nipo.
Mimi nimezoea kwenye kitaga shemeji, unajua shemeji tena udambu udambu fulani anaviongeza.
Basi hata mimi mwanangu ndio usijali, nitakuongeza hata nyanya nini zaga zaga mimi na wewe tena Jobu. Ah, kiharibiki kitu.
Okay. Sasa unajua nini? Mimi hapa leo nataka nikatoe sababu fulani jambo la madiko diko.
Ah, Jobu ndugu yangu, mbona una furaha sana?
Kaka, unajua ukimwona mtu ana furaha, unajua mfukoni katuna.
Ndio.
Niamini mimi. Sasa wakati ameenda kuzungumza naye mambo ya kurekodi, yule Athumani akaitumia hiyo nafasi, akamwambia wewe ulishawahi kurekodi sana au ndo mara yako ya kwanza? Yule akamwambia mara yake ya kwanza. Akamwambia sasa wewe unatakiwa uje nyumbani kwangu kwanza, nikufundishe jinsi ya kupangilia sijui verse, mistari, afu baada ya hapo nikikupeleka studio unafanya mziki mara moja. Au unachukua. Akaenda kwa Athumani. Kutoka kwa Athumani, Athumani akaanza kumlagai, kumshawishi kingono. Huyu akakataa, akamwambia basi kama hutaki huko tusilazimishane, hebu kunywa hata kinywaji humu ndani, afu tuendelee mazungumzo yetu. Akakubali kinywaji. Kumbe kwenye kinywaji ndo kawekewa madawa. Kanywa yale madawa, amelala, anakuja kuzinduka ameshafanywa alivyofanywa.
Kwa hiyo unaamini?
Mimi sasa ameniambia, nazungumza kitu ambacho nimeambiwa.
Aongee mwenye, kwani wewe mdomo huna si uongee?
Ilikuwa hivyo hivi.
Alafu
Ndio ikatokea hivyo kwa sababu kaniwekea dawa akafanya hicho kitendo bila mimi kujitambua.
Umemsikia lakini.
Hivi sio kama
Sasa mimi kitu ambacho kimenifanya nimwambie anyanyuke twende kwa Athumani, aende amweke wazi yule, hajui jinsi ya kujipambania mapema, huyu ajiondoe kwenye dhambi ya kwamba amemuingiza mtu kwenye orodha.
Ndugu yangu, kuna jambo gani tena umebeti nini?
Kama ni beti? Ah, sijabeti kaka.
Ndugu yangu.
Bora mfano umekanyaga.
Ndio.
Sasa ndio maana wakijikanyaga sisi tunawakanyagisha.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Mimi nataka niwaoneshe kwamba moja jumlisha moja Ni ngapi?
Ni mbili.
11.
11.
Sio mbili.
Sawa sawa. Ndio.
Sio umenielewa? Mimi labda nikuulize swali.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Japokuwa na uadui wote ndugu yako akufanyie, lakini uwezo ukamfanyia ubaya. Hilo sio unanielewa?
Hilo nalielewa ndugu.
Kwa sababu damu nzito kuliko, sio unanielewa?
Kuliko maji. Nakuelewa vizuri.
Okay. Sasa eti kuna maboya moja tu, eti unajua mkifanya nini? Kwa tunampata mjomba wangu Asumani.
Asumani yule chuma mabedi.
Asumani bwana producer yule.
Ah, unamjua ndugu yangu.
Sasa umeona? Sasa hapa unajua yule pale tunajua harakati zake.
Ndio.
Mzee wa Yeye kama namba 9 namba 10.
Totoze ndio.
Karibu na nyavu.
Haya, yule tena.
Nadhani unamjua.
Haya.
Mimi nikihesabu ni kama wanaume wanne walopita kwa Eliza kwa mfumo wa kumlazimisha kingono, pasina kujua kwamba huyu binti ana tatizo gani, pasina kujiangalia maisha yao ya kesho na maisha ya familia zao. Wengine wana watoto na wanawake.
Jaki, mbona unanitisha? Huyu ana tatizo gani?
Eliza, mwambie ukweli.
Vizuri ndugu yangu.
Sasa wale maboya wachokifanya wao, kwa sababu tunajua anatoka na mademu zao, wengine sijui wake zao, umenielewa?
Ndio.
Kile kitu kinawakera. Umenielewa?
Ndio nakuelewa.
Kinawauma. Sasa wachokifanya wao, umenielewa?
Naona.
Wakachanga hela zao.
Ndio.
Baada ya kuchanga hela zao, eti wakanipa mimi, eti mimi eti niende nikamloge mjomba wangu aondokane na muonekano, asipendwe na wanawake.
Ah, wewe mjomba wako mwenyewe. Ah, Asumani. Hapana.
Eti wanaweza kufanya swala kama hilo.
Hata mimi siwezi kufanya hivyo.
Acha na mimi niwaoneshe kwamba mjini kuna watoto wa mjini.
Ndio. Sawa sawa.
Unielewa? Lazima niwaoneshe mitaa.
Sawa sawa.
Nikawapamba, nikawajaza, nikawaweka katika mfumo. Si ndio wakaingia kwenye line, wakanipa kibunda.
Sawa sawa. Ndio.
Kama mimi naenda kwa mganga, naenda kumpigia kitu. Sasa uliza mganga wangu mwenyewe ni nani?
Sawa sawa. Nani ndugu?
Mganga wangu si wewe, Kichwele.
Ah.
Niwekee mazaga zaga.
Wewe umekuja kuchukua ndugu yangu. Unataka nini na nini ndugu yangu?
Hapo sasa nisikiliza.
Nieleze una tatizo gani? Niambie.
Dada, taratibu basi.
Nieleze anajingatangata nini?
Simuhusu.
Niambie nini shida?
Namwambia Jaki.
Mwambie basi.
Wifi. Wifi mimi. Wifi mimi nina tatizo.
Tatizo gani?
Wifi mimi nina upungufu katika mwili.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Una ukimwi?
Kama unajua na vitunguu hapo.
Kitunguu na bamia.
Kaka kichoya. Nini kaka?
Bamia ndio kila kitu kwa mwanaume bwana ndugu.
Mungu ametuletea simu vile tunajishogesha wenyewe bila kutaka.
Na tunaperuzi.
Sasa ndugu yangu tena kwa tunaingia wenyewe kwenye mfumo. Nichukue tena na bamia hapo na mnyumbulikia nani?
Kwani kwa kenye chungu?
Weka tia uzito na chungu.
Karoti.
Kaka, karoti mimi mtoto wa kiume ya nini hiyo? Si unaiona hii jinsi ilivyo?
Ndugu yangu. Unaogopa nini?
Wewe. Niwekee hivyo vinanitosha.
Hivi nakutosha. Na pilipili.
Uchachu uchachu.
Pilipili ndio ndugu yangu ya. Hii ndio yenyewe ndugu yangu. Hii ndio kila kitu.
Uchachu uchachu fulani hapo.
Ndio.
Sasa hapo
Jobu sasa Jobu. Wewe ndugu yangu uogopi kuloga lakini.
Kichoya.
Hela za watu hizo nakula.
Una ukimwi wewe? Ushaniulia mdogo wangu wewe, Liza, umeniulia mdogo wangu.
Yabu.
Jaki, una ukimwi wewe?
Hapana.
Yesu wangu wewe.
Hapana dadangu, mimi niko salama. Mimi ni mzima wa afya kabisa.
Jaki, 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 una ukimwi?
Hapana dadangu.
Hapana, kivipi mpenzi wako?
Ni kweli, lakini mimi sijawahi kufanya naye chochote. Mimi yote ambayo nimekuwa nikiyafanya ni kwa ajili ya kumpigania yeye, kumlinda yeye, alafu hicho ninachokifanya nawasaidia hawa vijana.
Hiyo hainiingia akilini Jaki.
Ni kweli dada.
Yaani hapa mpaka ukapime afya nijue kweli ni mzima au la.
Ndugu yangu.
Alafu sasa kitu kimoja ambacho sichokijua Kichoya. Mimi nimezaliwa wapi? Bagamoyo.
Bagamoyo ndio.
Ndio, si unanielewa?
Ndio na kweli.
Babu yangu na bibi yangu wanaishi Sumbawanga. Sasa nafunga kazi mama na baba wanapoishi.
Wapi?
Wapo Mtwara. Cha kumemena na nguida unachomoka we.
Na mimi ndugu yangu Jobu ndoka Mtwara.
Namaliza.
Hata mtu akija gengeni kwangu hapa, hapa atoki hivi hivi. Labda uje kitaratibu.
Sasa. Sasa.
Basi usijali Jobu mwanangu.
Haina shida, ni vile change.
Nikupe chenji. Basi wala hamna shida.
Mimi ni mzima dada mama.
Siwezi kuamini. Siwezi kuamini.
Sawa. Mimi niko tayari, lakini ambacho ninakiomba kwanza yeye awaambie ukweli ili wajue wamefaidi utamu, lakini wameyakarabua ya kuyakarabua. Kwa hiyo mimi nimemwambia ukitaka kuendelea urafiki na mimi, kufahamiana na mimi, nakuomba please kamwambia Asumani muokoe hata uwe mmoja, atawaokoa wengine. Amweke wazi tu kwamba bwana, mimi niko hivi na hivi, ukibisha nenda kapime na wewe. Yule fundi mabomba kule bondeni, wote ni kama wanne ambao nahisi wamejichanganya box, kama wote hawakutumia kinga huo mwaka.
Sasa hapa mguu wangu, mguu wenu mpaka kwa Asumani nikajue na yeye atalipokeaje hili.
Na mimi ndo ninachokitaka. Hata akikataa mwambie aende akapime.
Haya. Sawa.
Eliza, amka tuondoke.
Nyanyuka Eliza.
Sawa.
Sawa.
Usiogope, usiogope kurudi mbele.
Nilikuwa namwambia mama, mtoto mdogo, unaanza hayo mambo mapema. Hivi vipi umri wangu mimi ningeanza kama wewe hapa ningekuwa na
Wewe vipi? Mbona wangu? Vipi? UTI yako imerudi? Mbona tena nikuja hapa naumwa UTI, gono au kaswende au malaria? Lakini sio shida hiyo. Shida nini sasa? Mapenzi. Mapenzi ndio kitu mapenzi ndio kitu kinachonifanya mimi naumia. Ni mapenzi.
Unaeleweshwa, unazunguka mapenzi yamekufanyaje? Mpenzi wako kakukimbia, umemfumania.
Mwanaume ingekuwa amenikimbia au kunifumania, lakini hajanifumania wala mimi sijamfumania wala hajanikimbia. Unajua Asmani.
Asmani?
Asmani.
Asmani gani? Naona mtu mtaa huku na Asmani wengi.
Asmani wewe anafanya kazi kwa muda.
Asmani producer.
Maji toka jana nasikia bomba limepasuka kwa nini? Nifuatilie. Sasa jana zote ni giza. Kuna kitu kinashangaza sana. Hivi sometimes mwalimu nawaza, lakini kuja.
Subiri siku alinitongoza. Katika kunitongoza nikaona kwamba jibu ile haraka haraka anaweza akachukulia kwamba huyu mwanamke ni malaya, pesa labda ni rahisi. Ikawa nipe muda tu kujibu. Kutoka kwake kupaji Mungu. Lakini ambacho Asmani ameniambia ni kitu ambacho kinaumia.
Usilie sasa naye Salome. Kwa hiyo kakufanyaje? Amekufukuza? Amekukataa?
Mtaani mimi wana shida gani na kwa sababu naona mambo yanazidi kuwa mengi. Yaani kila kunapokucha tu naona visanga vinakuwa vingi. Alafu maudazi mimi naye na nini bosi wangu? Kuna vitu anapenda.
Mara 10 angenikataa. Aidha angenifukuza. Au angenifanyia kitu chochote kile. Sasa niambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anampenda, ambaye alikuwa anamfikiria, alikuwa anaishi ndani ya moyo wake, sio mimi tena.
Salome, jikaze na wewe. Basi usilie, nisikilize. Huyo mtu wake yupi?
Mara 10 hata mtu alikuwa anaishi naye angenizidi kwa shepu, sura, mpaka rangi, lakini hana chochote, hana mbele wala nyuma, hana ba wala e.
Nani?
Eza.
Eliza?
Kweli leo kuna kunanichanganya na kunielekeza.
Utamu mchungu kwa wenye tamaa, utamu mchungu inauma sana, utamu mchungu vijana ndio nguvu ya taifa, utamu mchungu